Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, karibu chakula. Tunataka kula hapa leo kwa mara ya kwanza. Ninataka nile kwa mara ya kwanza toka kabisa nianze kuitwa mtumishi. Sijawahi kuonyesha ninakula chakula, lakini wakati nakula chakula hapa niko hotelini, kwenye utume. Sasa nimeletewa chakula hapa. Hiki chakula nilicholetewa ni kwenye hoteli moja ya kitalii sana. Ni hoteli ya maana hata ugali wenyewe umenipikia ni ugali kabisa, sijui wamejua kwamba ni Msukuma. Wamenipatia chakula cha Kisukuma kabisa. Ugali ni mgumu, nisipendi ugali ule mzito, mgumu mwepesi. Kwa hiyo kwenye hoteli ya kitalii sana leo ndio nimefika hapa leo. Unajua kwenye utumishi humu kuna mambo mengi sana unajifunza. Sasa nimeletewa ugali na nyama ya nyati, nyati. Na mimi nikasema leo ngoja nile nyati. Nikamwambia bwana, letee hiyo nyama ya nyati. Hii ndiyo nyama ya nyati unavyoona, ni nyama kama nyama tu ya kawaida. Leo nimekula nyama ya nyati. Sijui wewe umeshaga kula nyama ya nyati? Shakula nyama ya nyati? Kwa mara ya kwanza nimekula nyama ya nyati. Safi kabisa. Utumishi tunakutana na aina ya vyakula kutokana na sehemu Mungu anakotupeleka. Kwa hiyo inabidi ule. Hasa wakati nakula, nataka tupige story. Leo niko tofauti. Wakati nakula hivi, bahati mbaya ukiwa unakula huko mtu ana mate anarukaruka huko. Sijafanya makusudi bwana. Leo nimeamua tu kuja na wewe, tuna fly, tuna enjoy. Anakuja kuona huku tunapiga story. Tunapiga story. Na wewe hapo sasa unaweza ukala kwa imani. Ukawa unakula kwa imani. Kama tunakula wote. Kwa hiyo nimekukaribisha kama tunakula wote. Swali langu ninalotaka kuuliza, ukiwa una matatizo, wa kwanza kumpelekea matatizo yako huwaga ni nani? Yaani ukiwa kwenye matatizo huwa unampelekea nini matatizo yako nani? Kwenye maisha yako unapopitia changamoto za maisha huwa unamkimbilia nani? Unamtafutaga nani kwenye maisha yako? Watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto za maisha. Wakati wanapopitia changamoto za maisha na misongo ya maisha, wamekuwa ni wepesi sana kutafuta suluhisho kwa wanadamu wenzao. Wakina mama wamekuwa ni wepesi sana wa kutafuta suluhisho kwa wanadamu wenzao. Pia wanaume siku hizi na wenyewe hivyo hivyo wamekuwa ni wepesi wa kutafuta suluhisho kwa wanadamu wenzao. Nataka nikuambie, wanadamu wote kwa sehemu moja kubwa asili yao ni moja, wanadamu.
Sio waaminifu katika kutunza au kumudu siri ya mtu mwingine. Nikisema wanadamu asilimia kubwa ni wanafiki, unatakiwa uielewe. Asilimia kubwa ya wanadamu ni wanafiki. Anaweza akakusikiliza vizuri kweli kweli na akasikitika, au unamwelezea shida, matatizo yako, ukahisi kabisa huyu anavyosikitika na anaonyesha hata kutoa hata machozi. Lakini rafiki yangu, ukishatega mgongo, hicho kicheko chake, anaweza hata asicheke kwa mdomoni, moyoni kicheko ni kicheko kikubwa mno, na hapo ataanza kutangaza shida zako wewe mwenyewe. Sasa hapo utajikuta shida zako umeenda kuzipeleka mahala fulani, zinaanza kusikika kwa watu wengine. Sasa unashangaa lile tatizo kama lingeweza kutatulika ndani ya muda mfupi, hata unapokuja kulimaliza hilo tatizo, lakini linakuwa tayari limeshaenda kwa wanadamu. Lakini kupitia wapi? Kupitia watu ambao umeamini unawapelekea shida zako, matatizo yako. Ndio. Kwa hiyo unapopata matatizo, chunga sana kupeleka matatizo yako kwa wanadamu wakusaidia au wakushauri. Chunga, usiwe mwepesi wa kumpelekea shida zako mwanadamu akushauri. Unatafuta ushauri kwa wanadamu, unatafuta ushauri kwa wanadamu, unakimbilia kwa wanadamu kutafuta suluhisho la matatizo yako. Ni hatari kwenye dunia ya leo. Nataka nikupe mfano. Mimi katika maisha yangu nimewahi kupitia jaribu la ndoa. Hii kitu nikueleze, kama sio mtumishi wa Mungu nisingeweza kusurvive. Shetani aliporuhusiwa kuja kunijaribu kwenye ndoa miaka hiyo, nilipita kwenye jaribu na pito la ndoa. Sasa nikawa ninatafuta suluhisho kwa wanadamu. Cha kwanza nikamkimbilia mchungaji, na huyo mchungaji aliyekuja kunisikiliza akawa ananishauri vizuri. Sasa hilo pito, kumbe huyo mchungaji bwana, huyo mtu ambaye ndo namwamini huyu ni mtumishi wa Bwana, kumbe ni moyo wake anamtamani mke wangu. Sasa kwa sababu ya changamoto hizo za ndoa, kama unavyofahamu mahusiano yakianza, ukijaribiwa, unapita, waga ni hatari. Sasa likachukua raundi ndefu, kumbe huyo mchungaji analifanya liwe kubwa jaribu, yeye ndio akawa analifanya liwe kubwa. Jaribu linapotaka kwenda kuisha, kumbe yeye ana kitu ameshakiona hapa, ninataka hii ndoa ivurugike, wasielewane, nitumie opportunity hii vizuri. Sasa ikawa sasa huyo mtu kuja unitia moyo, Ananiambia mimi narekebisha, wala usijali, mambo yatakaa vizuri. Anasema si mchungaji. Sasa mara niko naye huku mkeo, niko kwenye maombi wala usijali, ninamshauri tu. Mara wanarudi usiku, nasikia gari inapiga pale mlangoni getini, buf, imeshushwa na gari. Saa ngapi? Saa 4, saa 5. Ulikuwa wapi? Tulikuwa kwenye maombi. Na mwisho sasa, ulikuwa wapi? Usiniulize. Oh, imekuwa kuwaje? Sasa mwisho wa siku kitanda hakizai haramu, kamimba kakaanza kusambua, kiweka kwenye chakula mtu anatema mate. Sasa ili apate opportunity ya kukimbia asije akagundulika, ilibidi atafute sababu ya kutoka ili isije ikagundulika. Mchungaji kafanya mambo hiyo. Sasa nataka kukwambia nini kilichochangia ni kuamini mtu kushauri vitu ambavyo sio vya kumpelekea mtu. Kuna vitu havitakiwi kukimbiza kimbiza kwa watu kushauriwa, yakikubadilikia utalia. Na dunia ya leo hii usimwamini mchungaji kirahisi rahisi. Hata wachungaji wa leo ni hatari. Hautaamini. Chunga watu wanaovaa makola sasa hivi, wanasema mimi ni mchungaji. Usiamini ovyo ovyo, sipelekee kila mtu. Cha kwanza Yesu anasema katika neno lake, wakati unapiga stori hapa na kula nyati, neno la Mungu linazungumza katika Zaburi 91 mstari wa 2 inasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Kwa hiyo kumbe, unapopata matatizo, kitu cha kujikimbilia cha kwanza ni kumkimbilia Mungu wako. Usichukue muda wako kwenda kumwelezea mwanadamu. Yaani wewe wa kwanza unaenda kumuona mwanadamu. Hayo ni matatizo. Jitahidi mkimbilie Mungu wako kwanza, mweleze hasa la swala la mahusiano, mweleze yeye kabla ya kwenda kwa mwanadamu. Yeye ndio awe kimbilio na ngome kwenye matatizo yako, anajua cha kufanya. Ongea naye kwa uaminifu, anakusikia. Ukipeleka kwa watu unajipalia makaa, unajipalia makaa unajipalia makaa. Sasa unaweza ukawa umelimaliza tatizo alafu unalishangaa bado linaendelea. Unajiuliza linaendeleaje? Mbona ulishaga lipeleka muda mrefu huko, ndio limebaki sasa.
Anajiuliza vipi, hili swali limefika fikaje huku? Unashangaa linaibuka tena upya. Mbona imekuwa hivi? Unashangaa limeibuka hivyo. Wewe ulikuwa ni kipaumbele mbele, dakika mbili imekwenda imerudi. Ulipeleka jambo lako haraka haraka kwa watu, kwa hiyo badala ya kuisha linaendelea. Mambo ya ulimwengu wa leo naenda nayo taratibu taratibu, kama kula nyama ya nyati hapa, kama navyokula, naenda nayo taratibu taratibu. Ukila haraka haraka kama hii nyama ya nyati unaweza ukajikuta unajing'ata, maana ni nzuri kuliko afu imekaushwa. Na ama wapishi wa kwenye hii hoteli ni wasomi wa mapishi. Sasa haijapikwa kienyeji, imepikwa kitalitalii. Imepikwa kitalii. Sasa Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mkimbilie, wa kwanza ni Mungu wako, wa pili tafute hata mama yako kama yupo. Hao ndio hawawezi kuvujisha siri zako. Tatu, tafute baba yako. Hizo ndio nguzo. Kama hazipo, kaa na Mungu, maana yeye ni baba wa yatima. Dunia imebadilika hiyo, usizani kama ile ya wazee wetu. Mtu akija kukulilia anamaanisha. Sasa hivi unafiki mpaka msibani. Pole sana. Anasema mpumbavu, bora umepata ajali tena kufa. Mimi nasema kufa. Mimi nadhani sitaki uone niishie hapo, sitaki uone namalizia kula nyati. Ujumbe wangu leo nimeona niuwakilishe wakati nakula nyati. Toka nizaliwe duniani sijawahi kumla mnyama anaitwa nyati. Leo nimekula nyati. Nikiwa tayari nishakuwa mtu mzima na wajukuu, ndio ninakula nyati. Basi Mungu akubariki rafiki yangu, asante sana.